Wamedai kuwa wamesahaulika katika mijadala ya maendeleo ya taifa, hususan kwenye kuangazia malengo ya maendeleo ya milenia, ikiwa wao ni nguvu kazi na tegemeo la ujenzi wa taifa. Ni kilio cha vijana katika kongamano lililoandaliwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Restless Development juu ya malengo ya maendeleo endelevu yaliyozinduliwa mwishoni mwa wiki hii. Taarifa zaidi na Mark Donald Molel.
Malengo ya maendeleo ya milenia yamefikia ukomo wake Septemba 25 mwaka huu na kuzinduliwa tena malengo ya maendeleo endelevu na wakuu wa nchi mbalimbali, ikiwa ni kupambana na vikwazo katika ukuaji wa uchumi na ustawi wa jamii. Tumanieli Mangi ni mratibu wa Beyond 2015, akiwa katika kongamano la vijana juu ya ushirikishwaji wao kuhusu mikakati ya maendeleo, amesema bado kijana hajashirikishwa vya kutosha.
Kijana kama mmoja wa mdau mkubwa kabisa wa utekelezaji wa malengo ya milenia ambayo yanaenda kutekeleza, tunatamani kumwona kijana akiwa mstari wa mbele, kwanza kuyajua, mbili kuyahoji pale anapokuwa yupo na kuwa sehemu ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ya milenia ambayo ya maendeleo endelevu ambayo yanaenda kutekelezwa kuanzia mwaka huu wa 2015.
Vijana walioshiriki kongamano hilo wamesema kumshirikisha kijana katika mijadala ya maendeleo ihusuyo taifa jambo la muhimu, kwani wao ni sehemu ya rasilimali watu na tegemeo kwa taifa.
Kwanza mimi nimeshukuru kwa sababu unakuta kwa upande wa vijana wengi sana tuko nyuma katika mambo ya kushirikishwa, tena katika elimu, education, na kichonivutia zaidi ni umaskini.
Leo nimejifunza vitu vingi tu, nimeweza kufahamu kuhusiana na malengo ya milenia ambayo mwisho wake ni leo, ambao wanasainisha malengo mengine ya endelevu, na nimeweza kufahamu vitu vingi sana. Na hapo zamani wakati malengo haya ya milenia yanawekwa sikuweza kushirikishwa. Kwa upande wangu sikuwahi kupata fursa hiyo, lakini nashukuru leo nimeipata, nimejua mchango wangu uko wapi na najua nchi yangu inaelekea wapi, dunia inaelekea wapi.
Shirika la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania SHIVYAWATA kupitia mradi wa jamii shirikishi linaendesha semina ya